Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja wa Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena cha kuendelea na kipindi tulichokianza wiki iliyopita, Maombi Kamili. Maombi Kamili Part 2 ndio tutakayoendelea nayo leo, na kipindi hichi kinaendelea kufundishwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi kutokea hapa Dallas, Texas. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ataweza kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako pamoja na dawati zima la Bible Study, na nitakwenda moja kwa moja kufungua kwa maombi. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, kwa majira na nyakati mbalimbali umekuwa ukiinua watu wa kusimamia kusudi lako, na siku ya leo mtumishi wako Pastor Momanyi anakwenda kusimamia kusudi lako katika madhabahu hii. Nasi Bwana tunakwenda kumweka mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba yangu mimi na dawati zima la Bible Study tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni katika kipindi kingine tena, Maombi Kamili, ambacho kitafundishwa na Mchungaji Albert Momanyi. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze atupe sheria zote za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen. Asante sana dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungulia kipindi kwa sala hiyo. Karibuni wote katika sehemu ya pili ya Bible Study kwa wiki ya leo. Hiki ni kipindi ambacho kama kawaida kinakuja siku za Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kwa saa za pale Texas, inawezekana saa 2 mpaka saa 3 kama uko Eastern, na kama uko nyumbani basi kule nyumbani Afrika ni saa 11 za asubuhi. Wote kabisa tunawakaribisha katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Kwa hivi sasa laini zetu zipo katika mute. Utakapofika muda maswali na majibu, kwa kawaida dakika 44 zijazo kuanzia hivi sasa utapata nafasi ya kuingia na kuchangia ama kuuliza swali katika utaratibu utakaotangaziwa. Lakini kabla tujaingia moja kwa moja, ndio tunakupa nafasi yako binafsi ya kuendelea kujiduduzia baraka zako na Mungu wako kwa kuwa shemasi. Kama tele message uliotumiwa kukaribishwa katika kipindi hiki, tafadhali itume kwa watu wengine wawili ama watatu popote pale walipo duniani, uwataarifu kwamba Bible Study ya Kiswahili ya Kanisa la Umoja imeanza rasmi na wanaweza wakajijoin kwa hivi sasa. Ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha maombi. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi alianza vizuri kabisa wiki jana, na kwa siku ya leo basi amejizatiti, yuko tayari na namuona yuko hewani kuingia moja kwa moja katika sehemu ya pili ya kipindi chetu. Naomba nichukue nafasi hii kukaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Momanyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Basi nami nichukue nafasi kuwashukuru waratibu wa Bible Study kwa kazi nzuri mnaofanya ili watu wa Mungu waweze kufundishana neno la Mungu. Niwabariki kwa kuanzisha kipindi, mtumishi wa Mungu. Asante. Na mimi basi nimuite Roho Mtakatifu ili aweze kuniongoza katika kuanza hiki kipindi. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuhitaji siku ya leo. Asante kwa jioni njema ambaye tunaenda kufundishana maneno yako ya uzima. Asante Bwana kwa kuwa kila neno nitakalolifundisha, chochote nitakaponena likiwe kimetoka kwako. Naomba Roho Mtakatifu aniongoze, anitumie kama chombo tu. Inaenda kinyume na kila roho zozote zitakaoinuka ili kuharibu kipindi chetu. Nafunga kila mapepo, majini, mizimu, shetani ambaye atakainuka. Ninakunyamazisha. Hii kipindi watoto wa Mungu wamekutana ili wafundishe maneno ya Mungu. Kuna nafasi mbele yetu katika jina la Yesu. Baba, tunakuhitaji tunapoanza mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nikiamini, na kila mmoja aseme amen kwa Bwana Yesu.
Amen, amen, amen.
Basi leo tunaenda kufundishana maneno ya Mungu. Last week tulianza kipindi ambacho ni maombi kamili. Nilielezea kwa kifupi kwa nini nime decide kufundisha maombi kamili. Ni sababu nilienda nikatembelea ule mji mtakatifu, the Holy Land, na nikaona vile watu wanaishi kwa maombi. Nikafurahishwa kweli, sababu watu wako ready, wanamtafuta Mungu kwa njia yoyote. Na njia peke yake ambayo unaweza kumtafuta Mungu ni kupitia maombi. So last week nikaintroduce kwa kifupi safari yangu kule Israel, nikaelezea vile watu wanaomba. Tulianza kugusia juu ya maombi ni nini. Halafu nikaongelea nikasema maombi ni njia ambayo una communicate na Mungu. Halafu nikasema kuomba ni two way traffic. Lazima ukishamaliza kuomba, lazima pia umpatie Mungu akujibu maombi yako. Ndio nikasema lazima ujifunze kusikia sauti ya Mungu ili akijibu ndio uelewe na ufahamu kweli huyo alikuwa ni Mungu anajibu. Sababu Mungu anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuatao. So ni lazima uwe kondoo ambaye anayemsikia sauti. Pia nikaongelea kuwa maombi yanaweza kufungua njia mingi. Kuna baadhi ya watu waliomba katika Biblia na maombi yao yakajibiwa. Nikataja sehemu ya Elisha aliomba na maombi yakajibiwa. Nikataja Danieli pia aliomba na Mungu akamjibu maombi yake. Pia tukaona ni lazima tuombe kila wakati, kwa sababu tumeombwa tuwe waombaji kwa kila siku. Ni lazima tuombe na tuombee kila jambo ambalo tunakabiliana nalo, kwa sababu tuliona pia katika Wafilipi, Paulo anasema ile Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, Paulo anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, ndio haja zenyu na zijulikane na Mungu. Yaani chochote unachokifanya kiwe kikubwa au kidogo, ni lazima ukiweke kwa maombi. Paulo anasema pia katika kwa Wakolosai, anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani, which means that devote yourselves to prayer and being watchful and thankful in every situation. Kwa hivyo ni vizuri kuomba na kushukuru Mungu kwa kila jambo. Hakuna jambo ambalo ni kubwa ama ni dogo kwa macho ya Mungu. Ndio sababu Paulo Petro pia anatuambia, ukiangalia katika ile kitabu ya Petro, ile sura ya Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7, anasema hivi, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, mwisho umekaribia. Tuko katika maeneo ya mwisho, mwisho umekaribia. Anasema basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Yani in other words, he says the end of all things is near. Therefore be alert and of sober mind so that you may pray. Yani mwisho umekaribia, lazima tuwe alert, tukae katika maombi. Paulo pia anasema katika ile barua yake alipoiandikia Watesalonika, anasema ukiangalia katika Watesalonika wa kwanza ile sura ya 5 uanze katika mstari wa 17 hadi mstari wa 19, Paulo anasema hivi, ombeni bila kukoma. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenyu katika Kristo Yesu. Mstari wa 19 anasema msimuzimishe roho, msimishe roho. Yaani pray continually, Ombeni all the time, kwa kila jambo, na muwe na roho ya shukurani. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anahitaji tuwe watu wa maombi, tuwe waombaji katika kila wakati. God wants us to pray all the time. Jamani, anasema msimusimishe Roho Mtakatifu. Yani, don't cut short the Holy Spirit. Roho Mtakatifu akiingia kwako, anataka kutenda, unaanza kuomba, halafu unakatisha. Sio vizuri, because akishaingia, akisha take control, anaanza kukuombea, anataka kuintercede ndio akuombee mambo yako yanyoke, alafu unakata. Ndio anasema msimusimishe Roho Mtakatifu, don't cut short. Kwa hivyo anasema lazima tuwe watu wa maombi, tusikuwe watu tunaanza kuomba alafu vitu inatu distract. Yaani lazima ujipange kukaa katika nafasi ya maombi. Ukiwa katika sehemu kila masaa unaomba, hautampa shetani nafasi kukuingilia. Yaani shetani hatapata nafasi. Shetani huwa anatafuta nafasi kukuingilia na kufanya utende dhambi. Yaani hatapata nafasi katika mambo ambayo inakurudisha nyuma. Unajua shetani anapata nafasi kukuingilia kupitia na matendo yako mabaya, matendo yako yale ambayo hayampendezi Mungu. Hapo ndio shetani anatafuta nafasi, anapata mpenyo, anaingia ndani yako na anakufanya unatenda dhambi, halafu unamuudhi Mungu. So anasema jiepusheni, jiepusheni na maneno yote ambayo mnaofanya ambayo Roho Mtakatifu hayapendi. So tunahitaji kujiconnect na Roho Mtakatifu kila wakati, na the only way we can do that is through prayers. Kwa hivyo lazima tukae katika maeneo ya maombi. Pia shida iliyoko katika watu tunaoomba, unagundua pia kuna watu wengi wanaomba lakini hawana mpangilio ya maombi, ama hawaelewi ni nini wanaombea. Huwa wanaingia tu na kuanza kusema barabara barabara. Lazima upange unaombea nini, na lazima ujue ni mpangilio gani unaweka maombi yako, na ujue ni nini kusudi la hilo ombi ambalo unalipeleka kwa Mungu. Ukiangalia katika Mathayo sura ya 6 ile mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Mathayo sura ya 6, ukiangalia katika mstari wa kwanza hadi mstari wa 10, maneno ya Mungu yanasema hivi: angalieni msifanye wema wenyu machoni pa watu. Yaani huyu ni Mungu anasema vile mnatakikana kuomba, vile mnataka kupangilia maombi yenyu. Anasema mstari wa kwanza anasema angalieni msifanye wema wenyu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Yaani mambo yoyote mnaofanya fanyeni ili Mungu atukuzwe, sio mnafanya hili watu waone na kuwapigia makofi. Kuna siku nilisema kuna njia unaweza omba maombi watu wakakushangaa wakakufikia makofi, lakini mbinguni wanashangaa huyu mtu anafanya nini. Kwa hivyo ni lazima ujue vile unaomba ndio maombi yako yakakubalika kule mbinguni. Usije ukaomba hapa watu wakafika makofi wakasema ah, huyu ni mwombaji, lakini mbinguni wanasema Mungu wangu. So ni lazima ujue style. Mstari wa pili anasema hivi: basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wanavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Usiwe mtu unatoa masadaka ili ndio watu wakupigie makofi. Kwa hivyo kutoa sadaka lazima ujue njia ya kutoa. Mstari wa tatu anasema hivi: amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Wow, hii ni mafundisho mengine ya siku nyingine. Hapa mstari wa tatu anasema amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe utoapo sadaka mkono wako wa kushoto usijue. Okay, sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujasia. Yaani ukitoa sadaka, it is a secret. Vile nimesema, hii ni kipindi kingine ambaye tutakuja kufundisha. Kwa hivyo hapo, hiyo sio muhimu kwa siku ya leo. Ile muhimu tunataka tujue, because hii sadaka kuna mambo inatakikana tuwe kufundisha. Because kuna watu wanatoa sadaka wanaanza kusema so ametoa sadaka. Kutoa sadaka ni siri, inaweza kuwa faida kwako wewe, sababu unaweza kuongea so ametoa sadaka kubwa kushinda mwingine, ukafanya wengine wasitoe sababu hawajabarikiwa watoe. So pia sadaka hii inatakikana maombi na mafundisho kamili. Kwa hivyo amesema ukitoa sadaka yako toa sirini, sio kutangazia watu. Mstari wa 5 ndio tunataka. Hii ingine tutakuja kufundishana baadaye. Mstari wa 5 anasema hivi, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Anasema amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Hapa anatupa style and order on how to pray. Yaani anatuelezea hapo, you should not be showing off. Kama unaomba usiwe unaonyesha ndio watu wakujue. You are not praying for people, you are praying so that your prayers can be heard na ujibiwe. Si kama umeshaona watu, mtu anaomba anapiga makelele, anatokwa jasho, anarukaruka. Mungu atishwi na masarakasi yako. Mungu ashtukangi na makelele zako. Mungu atishwi na vile unarukaruka. Anasema this is a show. Hiyo ni show unataka kujionyesha. Anasema mstari wa 6 hapa, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujasia. Yaani hii ni mzuri sana. Yaani omba, ingia katika siri, your spirit iwe connected ndio uongee. Spirit ikiwa connected na mambo yako inaenda katika ulimwengu wa roho, hapo utapata mpenyo. Sio mwili wako unaonekana unarukaruka hapa na hakuna, kwa spirit is not connected. So lazima uingie sirini katika roho, upige maombi. Mstari wa 7 anasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Yaani unaona mtu anaomba, anapiga makelele, anasema hivi. Yaani unaambiwa nani alikuwa anasema tukiambiwa ombea chakula, unaanza kusema Mungu bariki Israeli, bariki nchi zote, unaanza kuombea, unaanza kufanya maradhi. Umeambiwa ombea chakula, umeambiwa ombea mtu aponye. Sasa unaanza kuomba maombi dunia nzima, mpaka hata watu wanakata nini tamaa ya kusikiza maombi yako. So anasema lazima uwe to the point, unaombea nini? Mstari wa 8 anasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla hata mjaomba. Yaani Mungu anaelewa, anajua kitu unataka kumwambia, anaelewa, anataka tu utamke ndiye akubaliane. Already anajua what you need. So enda to the point, mwambie Mungu, this is what I need, nataka huyu mtu aponye. Na kama wewe ni Mungu ambaye umenichagua mimi kama mtumishi wako. Napenda maombi ya Elijah. Elijah alisema, na ijulikane siku ya leo kwamba wewe ni Mungu wa Israeli na mimi ni mtumishi wako, umeniita. Yaani hiyo ni maombi mzuri sana. Ukiwa unaombea mtu na ukiwa 100% sure umeitwa na Mungu na unajua unamfanyia Mungu kazi bila utani, simama mwambie Mungu, hapa sasa nataka Mungu uonekane na utukuzwe. Muite Mungu, mwambie kama umeniita kama mtumishi wako, kwa kuwa nataka jina lako litukuzwe. Nataka Mungu umponye huyu mtu ndio nijue kweli uko na mimi, na hii kazi naoifanya kweli uko pamoja nami. Huyu mtu akipona, utaelewa Mungu yuko hapa na wewe, na kweli Mungu amekuita. Lakini asipopona, pia rudi miguu ya Mungu, muulize Mungu, kwa nini huyu mtu hajaponywa? Mungu atakwambia.
Mungu atakuelezea kwa ndoto kuna kitu ambayo mtu huyu amejifunga ama kuna njia amejichanganya. Kuna watu wengine wanapata ni washirikina, wanapigwa sababu ya mambo waliofanya. Kuna watu wamebeba mairizi na hapa wanataka waombee. Yaani nimekabiliana na vitu mingi sana. Unapata mtu anahitaji maombi, lakini hapa uko washirikina. Juzi alikuwa kwa waganga, sasa amerudi anakuja kwa mtumishi anataka kumwombea. Hapa amefunga irizi, lakini anataka aone kama maombi yako itaweza kushinda hii irizi amebeba. So ukiomba uone hujajibiwa, rudi kwa Mungu. Mungu atakwambia ABCD na utasikia sauti ya Mungu na Mungu atatusaidia. Sasa hapo tunaona pattern ambaye Mungu ametupa ili tujue njia ya kuomba. Anasema katika mstari wa 9, anasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hiyo ndiyo style ya kwanza sasa kupiga manyanga. Hii ni pattern ambayo ametupa. Anasema basi nyinyi salini hivi hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yaani ukianza kuomba ni lazima kwanza umuaddress Mungu, yani recognize his presence, address him, useme Mungu, najua ni wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu ambaye asiyeshindwa, wewe ni Mungu ambaye anafungua njia, wewe ni Mungu. Anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yaani kuna njia nyingi, Mungu akona majina mengi ambaye unaweza kuchukua hata 10 minutes kumsifu tu. Ambia you are Jehovah Jireh, you are Jehovah Rapha, you are, wewe ndio Mungu uponyaye, wewe ndio Mungu anayefungua njia, wewe ndio Mungu. Yaani msifu Mungu like 5 minutes kabla hujaleta shida zako. Utaona vile Mungu atakufungulia milango ambayo hujawahi kuona katika maisha yako. Anasema jina lako litukuzwe. Yaani take time umsifu Mungu. Mstari wa 10 anasema hivi, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Yaani ukiomba, omba kulingana na mapenzi ya Mungu. Unajua Mungu akona ile will yake, according to his will, ndiye anataka ubarikiwe. Kuna style, kuna kiwango Mungu amepangia kila mtu kubarikiwa. Unajua watu wanaomba vitu ambavyo hata Mungu anashangaa. Unaomba vitu ambayo you cannot handle. Unaomba vitu ambayo hata Mungu anashindwa, huyu nikimpa hizi atakuweza kuanza ukweli. So Mungu huwa anajibu na kukubariki na kulingana na mapenzi yake vile ametupangia katika maisha yetu. Tunasema mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama vile kule mbinguni. Sasa mtu anapiga maombi, anapiga magoti, anaomba, anasema Baba, nataka unibariki, unifungulie milango, unipatie nyumba kubwa. Sasa akupe nyumba kubwa, hiyo bedroom moja uko nayo, hujawahi hata siku moja kumkaribisha mtu alale kwako. Hujawahi kupita njiani ukapata mtu ananyesha ukamkaribisha kwako. Hapo unamuomba nyumba ya 3-4 bedroom. Ufanyie nini? Mungu huwa anajibu kulingana na vile roho yako iko. Anakuangalia mtu, nikikupa hii nyumba, kweli utakaribisha watumishi? Kweli utakuwa unakaribisha watu? Mimi nilipokuwa napitia changamoto fulani, nilimuomba Mungu vitu vitatu katika maisha yangu. Nikamwambia Mungu, umenitoa katika hawa watu, umeniingiza katika nikufanyie kazi yako. Nataka unitambulishe na unionyeshe mbele ya watu kweli mimi nakufanyia kazi. Nataka unipe gari nzuri ambayo nitakuwa nikitembelea wajue kweli mimi ni mtumishi wa Mungu. Nataka pia unipe nyumba ambaye watu wataona kweli umenipeleka katika kiwango kingine. Na nataka hiyo nyumba ukinipa itakuwa ni nyumba ambaye watumishi wa Mungu watakuwa nalala. Hiyo ni agano niliweka na Mungu na ikatimia. Na kweli nyumba yangu watumishi karibu 20, 50 wamepitia hapa, wanalala hapa. Kwa hivyo ukiwa unakasirika ati kwa nini mmoja anaweka watumishi kwake, hiyo ni agano mimi na Mungu. Jiulize kwa nini hao watumishi hawakuji kwako? Kwa nini Wanakuja kwa niliomba Mungu akanipatia nyumba. Na unaweza pata mtumishi akitoka hata Kenya anakuwa connected in the spiritual realm mpaka anakuja kujipata kwangu. Ndio watu wanashangaa, mbona huyu mtu anakaribishanga hawa watu? How does it? It's a connection na Mungu. Kwa hivyo hivyo ndio Mungu anajibu. Na mambo ya Mungu, there is no way you can know. Unaweza kuwa mahali Mungu amekuweka kwa sababu uwe daraja watu wapitie. Kwa hivyo usimuonee mtu mwingine wivu. Wewe kaa kulingana vile Mungu amekubariki. Mungu amekubariki kulingana na vile what you can handle. Anajua kwa nini hawezi kukupatia ABCD. Anajua kwa nini hawezi kukupatia makaratasi kwa hii nchi. Anajua kwa nini hawezi kufungulia milango fulani. Anajua kwa nini hawezi kukupa. Kuna vitu ambayo Mungu hawezi kukupatia sababu you are selfish. So lazima ujiulize. Lazima uchange mtazamo wako. Lazima uchange vile unafanya vitu vyako. Ndio Mungu akufungulie milango. Nikupe mfano. Ukiwa wewe ni mwindaji ama those people go hunting, wanatafuta wanyama. Wewe unachukua, wewe ndio kiongozi unasimamia hiyo grupu ya kwenda kutafuta wanyama. Mnafika huku mnawinda, mnafanikiwa kupata mnyama, mnaua. Alafu wewe ndio unabeba huyo mnyama unaenda kwako unakula peke yako. Hao watu unawaambia tu tutaonana kesho, wewe umechukua mnyama. Hao watu watakufikiriaje? So Mungu huwa anadili na watu kulingana vile anaona moyo yao. Hata kama ni huduma unafanya, ukiwa selfish unafanya vitu ambayo ubariki wale watu unafanya nao, Mungu atakufungia milango. Lazima ujue baraka, there is this concept. Lazima uelewe, nikibariki na mimi nitabarikiwa. Ukiwa mkono birika vile Wakenya wanasema, na Mungu hata kubariki. Kwa hivyo lazima uelewe hii concept. Unaweza kuwa unapiga maombi mpaka the whole of your life, na Mungu atakuwa anafunga milango, na utaona akiendelea kubariki watu. Nashangaa, mbona huyu anabarikiwa? Mbona huyu anaishi vizuri? Kwa hivyo Mungu atusaidie. Ile maombi unapeleka kwa Mungu, lazima uelewe vile unaomba. Lazima uelewe concept ya kubarikiwa. Mungu hawezi omba Mungu ati nataka ni win lottery. Ukiwin lottery utafanyia nini? Sitakuwa. Kama nataka Mungu unipatie $1 million. If you can't handle $20,000, how can you handle 100 million? So anakubariki kulingana na vile how you can handle it. Kwa hivyo usiombe vitu outside God's will. Usiombe vitu ambaye Mungu anakuangalia tu anacheka. Utakuwa unapiga tu maombi. Utakuwa unapiga tu maombi na hakuna kitu utapata. So anasema lazima ubarikiwe na kulingana na vile unaobariki watu. Anasema katika ule mstari wa 11, utupe leo riziki yetu. Kwa Kizungu anasema give us our daily bread. Yaani kuna mkate ambayo unatakikana upewe kila siku. Kuna chakula ya kila siku unatakikana uprovidiwe. Kwa mapenzi ya Mungu hapendi tukae njaa. Anatubariki kulingana na vile tunaishi, na naamini kila siku ukiomba mkate wako wa kila siku Mungu atakupatia. Mwambie Mungu, Baba, ninaomba make sure niko na mkate, unipe riziki yangu ya kila siku. Sio naishi unaanza kuomba mambo ambayo you cannot handle. Anasema ombeni. Kuna mahali anasema msio mnaomba vitu mingi, piga magoti mwambie nipe mkate wa leo, hapo nitarizika. Na kesho pia atakupangia. Akishakubariki leo akupe mkate wa siku ya leo, na so long as uko na afya nzuri, hata kesho mbona atakulinda, hata kesho mbona atakuinulia watu wakulishe. Anasema kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenyu, mule nini au munywe nini, wala miili yenyu mfae nini. Maisha, yani don't worry about tomorrow. Vitu ya dunia mingi na kusumbua. Mungu amesema don't worry. Yeye he knows you, anakujua, analisha ndege wa angani. So hata yeye atakulisha na atakufalisha. Anasema waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawafuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenyu wa mbinguni huwalisha hao. So he takes care of you. If he can be able to take care of the birds of the air, he will also take care of you. Anawauliza, nyinyi je, sio bora kupita hao?
Are you not better than those birds? So don't worry about tomorrow. Mwambie Mungu tu, nimeridhika, wewe nipe mkate wa leo, najua kesho pia utanipa. Kwa hivyo wacha kuitisha mambo ya dunia nzima. Nataka unipe hii, nataka unipe hii, nataka unibariki, unifungulie mlango, ufanyie nini? Halafu sitakuua. So lazima ujue hapa mstari wa 12, mstari wa 13, mstari wa 14, hapa ndio napenda sana. Anasema utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wote walio. Yaani hapa unaomba msamaha. Alafu anasema na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa mfalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Lazima uombe msamaha. This is very important. Katika maombi yako yote lazima utangulishe msamaha katika maisha yako, because hujui mambo umetenda mambo mabaya, na Mungu anapenda roho ya msamaha, because ukienda mbele ya Mungu kama wewe umekosa na unaenda kuomba, itakuwa tu ni makelele mbele zake. Kwa hivyo anasema utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu. Lazima tuwe always clean ukienda mbele ya Mungu. Mwambie akusamee vile na wewe uko na ile roho ya kwenda kusamee, sababu maandiko yako very clear. Ukisoma katika Marko ile sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 24 hadi mstari wa 26. Marko sura ya 11 mstari wa 24 mstari wa 26 anasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayopokea, nayo yatakuwa yenyu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenyu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenyu. So lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenyu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenyu. So it's a two-way traffic. Kama husamehe na Baba hata kusamehe. So lazima tuwe na roho ya msamaha tukienda mbele za Mungu. Lazima ukae mbele ya, hata kama unaombea watoto wako, ambie Baba naomba uwasamehe, hawajui wanachofanya. Unaombea marafiki zako, Baba naomba uwasamehe. Baba ninaomba uniondolee hii roho ambayo inanisumbua. Naomba Baba umkomboe fulani fulani, naomba umsamehe kwa sababu ametenda ajui. Ombea hata watumishi. Kuna watumishi ambao hawajui kitu wanafanya, uwaombee, na kupitia maombi yako watafunguliwa na Mungu ataendelea kukulinda na kukubariki. Lakini lazima uwe ready pia. Ukishaomba msamaha, ukisamewa, lazima uwe ready ku make a step. Juzi nilikuwa naomba asubuhi, nilikuwa naomba watu watoke gerezani, lakini unajua shetani amefunga watu wengi katika magereza. Lakini lazima ujue kwamba ukiombewa utoke kwa hiyo gereza, it's up to you to make that step kutoka kwa hiyo gereza. Paulo na Sila waliomba, magereza ikafunguliwa. Malaika ndiye alikuja kuambia sasa mtoke. Lakini nikikuombea nifunje mlango wa gereza na wewe endelee kukaa huko tu, utakaa na shetani atakuja afunge mlango na uendelee kukaa hapo. So ni jukumu lako. Kama kuna gereza la tabia mbaya, gereza la umbea, gereza ya uzinzi, gereza ambayo inakufanya unarudi nyuma, ukiombewa na wewe fanya bidii kupiga step, kupiga hatua, utoke kwa hiyo gereza. Lakini ukiombewa uendelee kukaa huko, basi shetani pia atafunga na utaendelea kukaa kwa hiyo gereza tu, na utaona mambo hayaendi. Unasema mbona mambo hayaendi? Hayataenda sababu wewe hutaki kutoka kwa hiyo gereza. Alafu anasema usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa sababu ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Unajua adui anajaribu kila njia, kila njia zozote ili akuweke masambi. Yaani anajaribu akuweke upite kwa mitego ili unaswe. So hapa ndiye anaomba, anasema ukiomba muombe Mungu asikutie majaribuni, lakini akuokoe, means akusingire kutoka kwa ule muovu, ndio upate mpenyo. Shetani anapenda, Anapenda kuzingira, anapenda kuingia kwako na kufanya vitu ambavyo vinakufanya umuuzi Mungu. Na shetani hakuji kwako kama mnyama fulani ako na mapembe na mkia ya red. Shetani hakuji hivyo. Shetani anakuja kwako kupitia zile vitu ambavyo unapenda. Anajua unapenda overtime, anajua unapenda simu, anajua unapenda hela. So hapo ndiye anakupitia. Anajua unapenda familia yako. So what he does, shetani anakushikilia katika kazini. Mtumishi, leo nimepandwa kazini, nimepewa overtime, unajua leo wanalipa 2.5. Kwa hivyo sitapata nafasi kuja kanisani. Unaona, hapa amekufunga. Mtumishi, unajua wiki nzima nimechukua mbali. Kwa hivyo leo ndio tu nimepata nafasi ya kukaa na watoto na familia yangu. Kwa hivyo sitakuja kanisani. Hizo zote excuses za shetani. Lazima upatie Mungu first priority. Ati mtumishi, leo sijui sitafanya nini. Lazima uelewe mbinu za shetani tuweze kumshinda. Ndio Mungu anatuambia katika ile Paulo anaambia Waefeso katika ile sura ya 6 wa Efeso, anawaambia shetani ako na tricks. Kwa hivyo anawaambia always be ready ili muweze kushindana na ile zake. Anasema tuangalie ile Waefeso 6, Waefeso 6 ile sura ya tuanzie mstari wa kwanza, anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Halafu anaendelea kusema hivi, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani, na zaidi ya yote mkiitwa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Unaona hapa kuna silaha za Mungu, yani you need faini silaha zote, silaha za Mungu, maombi, ndio mtamshinda shetani. Na muwe watu wa ukweli, sema ukweli. Shetani anaogopa mtu anasema ukweli, ndio mtashinda mitego yake. Anasema ukivaa silaha basi uko sawa. Silaha ni gani sasa hapa? Tuangalie silaha, mstari wa 14 anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, yani sema kweli all the time, na kuvaa diria ya haki kifuani. Lazima muwe wa kweli, muwe watakatifu all the time, ndio utamshinda shetani. Na kufungiwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani. All the time be ready with faith. Kila kitu unafanya lazima uweke imani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Yaani akituma mishale zake, you are ready to counter them. Kwa hivyo nakuomba usome hiyo mistari, itakusaidia. Namalizia kwa Mambo ya Nyakati. Hii ni maombi ambayo mtumishi wa Mungu aliomba Yehoshafat. Nampenda Yehoshafat. Alikabiliwa na mambo magumu, lakini aliomba. Nataka uangalie mpangilio ya maombi yake na itakusaidia vile aliweka maombi yake na Mungu akajibu. Ukiangalia ile Second Chronicles ile sura ya 20 mstari wa 5 19, anasema Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 5 hadi mstari wa 13. Anasema hivi, huyu ni maombi ya Yehoshafat. Anasema nataka kuanzia mstari wa 4, lakini hata ngoja tuone kutoka mstari wa kwanza ndio tuone nini ilifanya. Ikawa mstari wa Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Tuanzie tuone.
Maneno ya Mungu yanasema hivi: ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hashoni Tamari. Yehoshafat akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafat akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena sio wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, usiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako wa Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele, nao walikaa humo, wamekuchengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema. Nataka ukiwa na nafasi usome huu mstari wote, lakini wacha nigusie hapa juu ya hii maombi ya huyu jamaa Yehoshafat. Ukiona hapo ya kwanza anasema Yehoshafat akaogopa akauelekeza uso wake. So ukiwa unaomba, kama umekabiliana na jambo fulani, kuogopa ni sawa, lakini usipatie room, usikubali kuogopa ikaingia kwako, sababu woga unatoka kwa shetani. Anasema so Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. So kuogopa ni kawaida, but don't give it room in your life ikako control, because inatoka kwa Mungu. Piga maombi, kuomba. Unaona hapa Yehoshafat akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Mstari wa 6 anasema hivi, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena sio wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Hapa kitu cha kwanza, Yehoshafat akarecognize mkono wa Mungu, akasema mkono wako Bwana unaweza kufanya mambo yote. Unatakikana ukianza kuomba umwambie Mungu, wewe ni Mungu ambaye unayeweza yote. Wewe ni Mungu ambaye unaweza yote, ambaye hayawezi kushindikana. Wewe ni Mungu ambaye umefanya mengi. Yaani hapo unamrecognize Mungu, unamwambia uzuri kwanza. Alafu pia anasema hivi, napenda huu mstari sana hapa. Anasema tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Yani recognizes God, anamsifu, anasema Mungu, nimeona mkono wako. Yaani natakikana umsifu Mungu. Mstari wa 7 anasema hivi, si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako wa Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Hapa sasa anasema wewe ni Mungu ule ambaye uliwapigania wana wa Israeli, ukawapatia, ukafukuza maadui zao, ukawapatia hii mahali wameishi. Alafu mstari wa 8 anasema hivi, nao walikaa humo, wamekuchengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakituchia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Yaani hapa ako 100%. Anasema Mungu, mimi ni mtumishi wako, nimekuchengea madhabahu na ninajua kweli nitaomba na utasikia maombi yangu. Yaani lazima ukienda kuomba Uamini kwamba Mungu wetu anaweza, Mungu anatenda, na Mungu yu juu ya miungu yote, na anasema atatenda. Sababu maandiko yamesema, ukiangalia katika kitabu ya Waebrania anasema lazima uwe na imani kwa maombi yako. Ukienda mbele ya Mungu lazima ujue kweli ninaenda kuomba na lazima nitajibiwa. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. So lazima uamini, unaomba na mambo yatatendeka katika ulimwengu wa roho. Ni ombi langu siku ya leo, Mungu akufungue macho yako ukajue ni maombi gani unatakikana kuomba ili milango yako ifunguke. Mungu akupe wisdom, Mungu akufungue ili ukipiga maombi yako uwe connected na Roho Mtakatifu, akusaidie katika maombi, uombe maombi ya kweli na ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu awasaidie na Mungu awabariki. Karibu waratibu wa Bible Study. Kama kuna maswali karibu, lakini usiniulize maswali ya Israeli sababu nimetoka kule, niko na majibu 100%. Mungu awabariki. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Albert Momanyi akizungumza live kutoka pale Dallas, jimbo lile la Texas, katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, ama niseme somo hili la maombi kamili.
Amen.
Kwa kweli binafsi nimebarikiwa sana katika somo la leo na nimejifunza mengi kabisa, lakini tunafahamu kwamba katika Bible study hii kwa kawaida huwa hatupati neno and then tukatikisa miguu. Tunapata neno lakini at the same time tunajibisha kulichangia. Kama kuna point ambayo imekuingia vizuri, umekolea vizuri, amini usiamini, kwa sababu Mungu amekupa hicho, basi kuna mwingine ambaye kwa kauli yako itakuwa imemsaidia kuweza kukipata vizuri kama vile ulivyokipata wewe, tunaita kuchangia. Kama kuna kitu ambacho ulitamani kukisikia ama hujakisikia vizuri, unataka ufafanuzi kidogo, tunaita swali, utapata nafasi ya kuuliza swali. Kumbuka laini yako kwa hivi sasa ipo katika mute. Itazame simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu, utakuwa hewani, utajitambulisha kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then either utauliza swali ama utachangia. Mathalan, kwa mfano kwa siku ya leo katika studio kuna mlango wa kwanza kabisa mchungaji ambao tumeshindwa kukamata vizuri, lakini ilikuwa ni Wathesalonike wa kwanza. Naomba tukumbushe ulikuwa ni mstari wa ngapi, mlango wa ngapi? Wathesalonike wa kwanza ulisoma hiyo kabla hujasoma Mathayo.
Amen.
Kabla hujasoma Mathayo 6:1 mpaka 10 ulizungumza Wathesalonike
Wathesalonike
wa kwanza.
kidogo. First Thessalonians. Kuna mistari mingi. Acha niangalie hapa.
Basi nitakupa muda uendelee kuitafuta. Ilikuwa ni kabla ya Mathayo 6:1 na kabla ya Marko 11:24. Kabla ya hizo tuko katika Wathesalonike. Wakati mtumishi anajiweka sawa, basi naomba nichukue nafasi hii kuweka tangazo moja kubwa kabisa kwa siku ya kesho. Naweza nikasema masaa mawili kuanzia hivi sasa, kuangalia simu yako, masaa mawili kuanzia hivi sasa kwa siku ya kesho tutakuwa na mkesha mkubwa kabisa ambao uko hosted na huduma ile mama ya kanisa letu, huduma ile la Prayer Line. Watakuwa na host maombi ya mkesha kama vile ambavyo wengi wenu mmeshaanza kusikia, na tunategemea kuwa naye kutoka nyumbani Tanzania, mchungaji Dr. Daniel Moses Kulola. Itakuwa ni kuanzia saa 4 za usiku mpaka saa 8 kwa saa za Dallas. Kwa hivyo ili nisikuchanganye, angalia simu yako kwa hivi sasa, basi masaa mawili kuanzia hivi sasa, lakini katika siku ya kesho tukutane katika mkesha ule saa 4 mpaka saa 8. Kuwa tayari, tutakuwa naye mchungaji Dr. Daniel Moses Kulola zungumza live kutoka nyumbani pale Tanzania. Na sasa tunaingia moja kwa moja katika sehemu yetu ya maswali na majibu. Kumbuka basi line yako ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja, utajitambulisha, then aidha utauliza swali ama
Samahani, ilikuwa ni Wathesalonike wa kwanza
Naam.
Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5, amini sura ya 5 mstari wa 17 hadi mstari wa 19.
17 mpaka 19. Amen.
Wathesalonike wa kwanza.
Amen.
Umeipata? Okay.
Tuko pamoja kabisa. Yep, tumekunukuu. Asante sana. Naam, tuendelee. Angalia simu yako msikilizaji, hapo popote pale ulipo, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 *6 mara moja tu. Nakumbuka basi tuna dakika 9 zimebakia kwa kipindi hiki siku ya leo kabla wenzetu wa Team 70 hawajaingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri dadangu Lois huyu kutoka pale Wichita, Kansas.
Amen, amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Momanyi. Kweli tunabarikiwa sana sana na masomo haya ambayo anatufundisha, karibu sio haya tu, hata yale yaliyopita, hata watumishi wengine wote. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya wote watendakazi wote ambao tuko pamoja kwenye kipindi hiki cha Bible Study. Mimi nataka tu ninaomba tu kwamba mchungaji amesema tusimulize mambo ya Israeli kwa sababu ameshaondoka, lakini mimi nataka kuuliza tu kwa faida ya wote. Tunajua kabisa kwamba Mungu amesema tuiombee Israeli kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza. Sasa nataka kuuliza katika kipindi hiki ambacho kimezuka kuhusu mambo ya maji sijui nini, mi nasemea tu maji, mambo mengine hata siyajui. Kama kwa mfano maji, watu wengine wanadai kwamba wameenda kule Israeli wamepata maji ambayo ni ya baraka kwa sababu ni taifa lililobarikiwa. Je, wanapoleta huku wanakuja wanafanya biashara, hayo maji yana baraka gani? Wakati hata mimi mwenyewe naweza niombe tu bila hayo maji, kwa sababu ni imani. Nikaomba mwenyewe nikaingia kama maneno ya Mungu tu ambayo tumesoma kwenye kile kitabu cha Mathayo kwamba unapoingia kwenye chumba chako cha ndani unaomba kwa imani, kwa sababu Mungu anaangalia moyo wako jinsi imani yako ilivyo. Sasa nataka utusaidie mchungaji kwamba hayo maji yanayoletwa kutoka Israeli kama ni baraka, kila mwanadamu amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa unatusaidiaje kuhusu hayo maji ambapo watu wanafanya biashara wanadanganya wenzao? Saa ingine hata kama ameyaleta kutoka huko, lakini ni imani tu ya mtu. Ila mimi sasa hapo nataka tu utufafanulie ili watu waweze kuelewa, maana watu kwenye ulimwengu wa sasa hivi kuna mchanganyo mpaka watu wanashindwa kwa sababu imani zetu zinalegalega, kwa sababu sana sana ni tumbo na maisha yetu yanavyoendelea, kuhangaika kutafuta miujiza. Ndio hilo mimi swali langu, mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asante sana kwa swali nzuri mama, Mungu akubariki sana. Mimi ningesema nikuambie mama, Mungu alipokuwa anafanya miujiza, kuna sehemu ambaye aliambia watu, kama ukiona Naamani aliambiwa aende ajitumbukize kwa maji ndio aponye. Lakini hiyo haikuwa ati ni njia watu hao wangetumia maji wajitumbukize kwa mto ndio waponye, ama kutumia maji ama kutumia mafuta. Yaani ukiona kanisa yeyote ambaye inaamini kutumia maji, si hata kutoka Israeli, kutoka mahali popote, anointing oil, maji, si nini, vitambaa. Yaani ukiona kanisa kama hiyo, toroka. Biblia imesema Mungu hutenda kazi na kulingana na andiko lake. Yaani watu huwa wanapotea because lack of knowledge, because hajasoma Biblia. Ukisoma Biblia uhitaji maji, uhitaji mafuta, uhitaji anything. Mafuta ya anointing oil ni Samueli alitumia tu siku ile kumanoint. Yaani ilikuwa ni njia watu wanaambiwa, na lazima iwe ni one, sio at kila time. Ilikuwa inatumika kwa anointing kings, anointing oil. Lakini ukiona mtumishi akikwambia ati mafuta itakusaidia, toroka, toroka hiyo kanisa. Akikwambia ati maji itakusaidia, toroka.
Amini Mungu, omba, soma Biblia, maandiko peke yake ndio itakufungua. Yaani vitu vyote ni sarakasi mama. Ndio sababu imefika sasa wengine wame overuse mpaka wanakuambia kula nyasi, wengine wanakuambia ukanyaga chini, wengine wanakuambia, yaani utaambiwa masarakasi. Wewe amini neno la Mungu vile linasema na utafunguliwa. Hivi vitu vingine vyote usifikirie, usitake kujua. Mungu awabariki. Kama kuna Mungu mtu mwingine ako na jibu anisaidie. Lakini usingojee ati kuna maji inatoka Israeli, ati kuna udongo, kuna nini. Haitakusaidia. Sasa ati Yesu alitembea huko, so what? Sasa uende kuchukua ile udongo, alitembea 2000 years ago, itakusaidiaje? Usidanganywe kabisa na vitu ati kitu imetoka Israeli. Labda umepewa kitu kutoka Israeli ni souvenir tu. Soma hii kitu imetoka, lakini haikusaidii, haikuponyi, haikufanyii anything. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Sana sana mtumishi, katika jibu hilo nafikiri limeweza kujitosheleza kabisa, lakini rudi kwa muuliza swali. Tuko pamoja?
Tuko pamoja. Nilikuwa nauliza kwa ajili ya faida ya wote, kwa sababu hata mimi naelewa kwamba sisi wanadamu hatusomi neno, lakini wewe mwenyewe ukiomba kwa imani, hata mahali kwa amesema kabisa kwamba mkiwa na imani, hata kama iwe ni punje ya haradali, unaweza kuambia mti huu ukaondoka kwa imani.
Amen.
Sasa kwa sababu sisi tunaenda tu kwa sababu ya shida zetu, Mungu haangalii mchungaji, askofu, nabii, ni wewe mwenyewe na imani yako. Simama na Mungu wako.
Mm-hmm.
Neema ya Yesu bado haijaondoka, iko pale pale. Ukiamini, hata wewe ukiomba unapona. Hawa watu wanafanya tu biashara, lakini tulisome neno. Mungu amesema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, lolote mtakalo nitawatendea. Tuache kutangatanga, watumishi wa Mungu.
Amen.
Namshukuru sana Mchungaji Momanyi. Tukae ndani ya Yesu, tujue imani ya Yesu na kusimama katika matendo mema, kumcha Mungu na kutembea katika kweli. Yesu ndiyo jibu la kweli na la uhakika.
Amen.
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 Asante mama, nimekusikiliza sana. Nataka uongezee Wakolosai 3 sura ya 16. Maneno ya Mungu anasema hivi, na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenyu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Ndani yenu. Haleluya. Haleluya.
Hapo utafunguliwa, we touch anything. Na kila mwenye fanyalo na kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Amen. Haleluya.
Yaani hapo utafunguliwa. Hivi vitu vingine ni masarakasi.
Amen.
Mungu awabariki sana. Nimependa hilo swali sana sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana.
Haleluya. Asante sana.
Mtumishi, kuna swali limeingia studio. Hili liko moja kwa moja katika swala la topic ya leo ya maombi. Muuliza swali haiko katika nafasi nzuri ya kuzungumza na hajalifungua moja kwa moja, lakini ameweka general kwamba utafanyeje kama unaombea kitu ama tatizo na haliishi kwa muda mrefu. Utafanyaje kama unaombea swala ama tatizo na haliishi kwa muda mrefu? Na ameweka hinti hapo kwamba anachokiombea si dhambi, ni shida. Hajafafanua shida gani, lakini unamshauri afanye nini? Amegombea kwa muda mrefu, tatizo haliishi.
Okay. Ningemshauri mtumishi wa Mungu, kuna shida zingine Mungu analeta kwa maisha yako kukujaribu kama unaiva ndiye akupeleke tu another kiwango. Kuna kitu anataka akikusaidia uponye, kuna vitu ambayo itafanyika. Kumbuka Yesu aliomba akasema, naomba hii kikombe kiniepuke. Sasa kama Yesu angejibu maombi yake kweli, akubali hiyo kikombe kimwepuka, asema okay, natuma jeshi ikugonge. Unakumbuka tungekuwa tunasafa. Sasa Mungu kuna chambo, hiyo kitu amekuleta hapa anakupitisha ni kwa sababu the end result itafanya Mungu atukuzwe. Na kuna kitu, it won't take too long. Naomba huyu mtumishi ana hiyo shida anipigie simu tuombe na yeye. Tukiomba Mungu atasema kitu, ama apigie mchungaji yoyote waombe. Hilo swala kuna kitu Mungu lazima, Mungu sio Mungu lazima atajibu.
Ataongea na mtumishi wake amwambie hiyo kitu it's because of ABCD. Ama hiyo wewe mwenyewe unapoomba na hakuna majibu, kuna kitu ambaye haito umechungamanisha, hujatubu, hujatoka kwa hiyo gereza, na Mungu anakushikilia hapo, ama unaomba na umechanganya vitu vingine. Lakini ukitoka ukae kwa Mungu uombe, Mungu atakwambia hiyo shida ama hiyo kitu ni kwa sababu gani, atakujibu. Mungu akubariki.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi katika hilo, na imani kabisa muuliza swali pale alipo kazini ameweza kulisikia vizuri kabisa. Line ilikuwa inamulika hapa, line 100. Nitaruhusu swali la mwisho kwa siku ya leo. Karibu, kuna mtu alikuwa hajaanza kuzungumza hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo dadangu, jitambulishe hapo jina la kwanza na pale ulipo. Karibu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen, amen. Karibu mama.
Asante. Naitwa kwa jina la Chikanabo.
Naam.
Halo.
Halo, tunakusikia vizuri kabisa dada yetu Chikanabo. Karibu.
Okay. Nashukuru sana tena sana kwa siku ya leo, na mimi napata mlango wa kuingia na kuuliza swali na kujibu. Niko kazini, ila kila siku nafuatilia
Amen.
kwenye Bible Study kwa vipindi vyote. Kwa kweli Mungu azidi kuwabariki sana na azidi kuwapaka mafuta watumishi wote, mnatubariki sana. Ndiyo, ninataka kuongezea kidogo kwa yale ambayo dada ameuliza ajili ya mafuta, maji. Kweli kama vile mtumishi amejibu, kitu cha muhimu kwanza muyote ni imani ya mtu. Unapokuwa na hitaji, unapokuwa ndani ya shida, cha kwanza tutumikishe ni imani. Imani ndio kitu kwanza kikubwa kwa jambo yote. Ukakuwa na imani utaona mkono wa Mungu. Mbona mi pale basi anauliza juu ya ile ya kusema tunaombeaka Israeli. Mtumishi wakati alisema juu ya maombi akasema eti Israeli wanaomba sana. Ndio na mimi nilikuwa na swali pasi, kwa nini sisi tunazidi kuombea Israeli na Israeli wanaomba? Ingine nje kwa nani yangu ile. Kwa nini tunaombea Israeli wakati tunaomba Mungu kumbuka Israeli? Kwa ajili walimkataa mkombozi, ndio maana tunaombea ama. Ndio swali yangu iko hapo.
Amen.
Sijaelewaka hiyo sala tunatia ajili ya Israeli.
Amen, amen.
Amen, amen.
Okay mama, Mungu akubariki sana.
Na labda kabla mtumishi hujaingia, labda nijaribishe kuchokonyoa kidogo hapo. Wengi ambao hili swali linawatatiza ni kwa sababu inafahamika kwamba wakitamka Israel wanafikiria Judaism, wanafikiria Jews ambao unaweza kusema kwamba hawakumkubali Yesu mpaka leo. Sasa tuingie katika kona hiyo. Karibu.
Okay, kuna baadhi ya ambayo Wajewish bado hawaamini ati Yesu ashakuja ama mkombozi amekuja, because hawaamini ati mkombozi alikuwa anatoka Nazareth. Nazareth ni nchi ambayo ilikuwa inatawaliwa, so walikuwa wanafikiri mkombozi ambaye anakuja kuwakomboa anatoka mawinguni na atakuja na majeshi na atakuja na farasi. So hiyo ndio wanaamini, lakini hapo hiyo itusumbue. Kuna wale wanaamini na wanaamini Mungu Yesu ashakuja na atakuja mara ya pili, kwa sababu wanaomba sana. Alafu sasa pia imeandikwa ukibariki Israel ama ukilaani Israel na wewe utalaaniwa. So watu wengi wanaombea Israel kwa sababu wanataka kupata maandiko vile imeandikwa. Sababu ukiangalia watu wengi kweli wale wanaobariki Israel wanabarikiwa, wale nchi zinajiunganisha na Israel wanabarikiwa. Ndio sababu sasa wamekuwa na maadui wengi dunia nzima, sababu ni nchi ndogo na imebarikiwa na watu wanaendelea kuibariki. Watu wanaenda Israel every day kwenda kubariki Israel, wanapeleka hela. So watu wanataka kupata ile anointing kubariki Israel, na wewe utabarikiwa. Ukilaani Israel na wewe utalaaniwa. Na pia wako na nini, maadui wengi sana. Kumbuka kuna Waarabu walikuwa wanasema wanataka kuiondoa katika ramani ya dunia. Huwezi ondoa Israel katika ramani ya dunia. Israel ni nchi teule ya Mungu. So there is no way you can get rid of Israel. So ukitaka kuconnect na Israel utapokea zile baraka ambazo zimetajwa katika Biblia. Kwa sababu watu Wengi huwa wanaiombea Israeli. Na wewe jiunganishe na Israeli, ombea Israeli, utaona Mungu atakubariki. Barikiwe sana.
Amena. Ndiyo, nashukuru. Mbona nilikuwa nataka saidia pale kwa ule aliyetoa swala kusema unaweza kuwa muda mrefu unaomba Mungu hitaji alijibiwe, hitaji au manake aone nafuu ndani ya maombi yako. Mpo ni kama vile mfano vile Biblia nasema wakati Yesu aliona ile mti haikutoa matunda, akasema ile mti inapaswa ifanye nini? Ikatwe. Na kama sa vile wewe mwanadamu unapanda shamba lako, kama vile mhubiri wa mchana alihubiri, mti usiopanda matunda haifai ile mti. Na wakati na sisi tunakaa kwenye zamu, unaona maombi, unakazana kwenye maombi, auone jibu lolote, pima kuuliza Mungu. Unaweza kuwa fati, unakuwa haujajitambua, wala unaweza kuwa ahadi uliwahi kuaidia. Kuna maombi ingine inaomba sadaka, yafaa ufanye effort juu sa vile bila Yesu kujitoa hatungepata ukombozi. Kupitia damu ya Yesu tumekombolewa, kama vile tumefundishwa ajili ya damu karibu siku tatu hapa, na ndio maombi tunayo. Wakati unaomba Mungu, unaona unapima kama unaisha piga magoti, unalia, unafunga, unafanya nini, unaona hakuna badiliko lolote, pima kumjaribu sasa Mungu kwa njia gani? Njia ya kutoa. Toa sadaka ya shukurani, toa sadaka ya kuombea ile hitaji lako, ili Mungu lipate njia, lifunguliwe. Nadhani ukapima ile utaona mkono wa Mungu, juu hakuna hitaji isiyokuwa na jibu. Ingawaji kuna ingine jaribu inakuja juu ya kumrudishia Mungu utukufu, lakini kuko tu jibu tu, hata ligawie kuna jibu tu. Amena.
Amen.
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 Barikiwe sana.
Asante sana yetu Chekanabo nafikiri kutoka Houston huyu.
Hiyo ndio.
Katika swali vile na nyongeza vile vile. Asante sana.
Na mimi nashukuru sana, nazidi kubarikiwa sana.
Asante sana. Naam. Amen. Nafasi ya upendeleo. Najua Team 70 wanaanza kuwarm up but wana kama dakika 3 kabla hajaingia nafasi ya mwisho. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, jina la kwanza pale ulipo, kuwa brief. Karibu.
Mama Mtashibe toka PA. Asante kwa swali la upendeleo. Sina swali ila naomba tu unisamehe. Naomba kuongezea kidogo kwa yule mama aliyeuliza swali la kuomba na usijibiwe, niongeze tu kidogo ingawaje ameshajibiwa.
Naam.
Mimi naamini kwamba tunapoomba Mungu, Mungu naye ana njia zake za kujibu. Unaweza ukaomba kwa imani kabisa kama mchungaji alivyofundisha na ukajibiwa hapo hapo ukapata jibu lako. Unaweza ukajibiwa na usipate uliokuwa unaomba, maana Mungu yeye anakujua, anajua unachoomba ni cha nini na unakihitaji kwa maana gani. Akakujibu kwa njia nyingine, wewe ukaona kwamba labda sio uliyoomba, lakini akakujibu wakati huo. Unaweza ukaomba akakwambia anataka ungoje, maana anaona kwa wakati huo hicho kitu labda utakitumia vibaya, hicho kitu kitakuendea vibaya, hicho kitu kitakuangamiza. Anataka ungoje wakati wa Bwana uliokubalika ukifika, anakupa hicho kitu. Unaweza ukaomba kwa muda mrefu, kinachohitajiwa kingine ni kuvumilia, kuendelea kumuomba kwa imani, lakini ukavumilia ukijua kwamba Mungu wakati ukifika atakupa. Nina mfano hai tu wa haraka. Mimi mwenyewe labda nikatoa ushuhuda. Niliolewa lakini nikangoja, nikaomba kupata mtoto kwa miaka 10. Niliomba, nikaomba, watumishi wakaniombea, wachungaji wakaniambia, watu wakaniambia, mimi mwenyewe nikafunga na kuomba, lakini sikupata mtoto. Mpaka mwaka wa 10 mtu akatoka nyumbani akaja kunikuta hapa Marekani akaomba, na sio kwamba wengine walikuwa waombe, walikuwa wanaomba kwa imani, lakini akaomba, na siku alipoomba Mungu akatenda miujiza, mimi nikapata, baadaye nikapata mimba na nikapata mtoto, nikapata na mtoto mwingine. Kwa hiyo unapoomba usikate tamaa, uendelee kumuomba Mungu kwa imani, na wakati wake uliokubalika ukifika utapata jibu lako. Asante.
Amen, amen. Kweli Mungu anasikia, kwa sababu wakati hilo swali imeulizwa nilikuwa nasubiri nikisema Mama Mtoshobi hapa ndio ule muda ushuhuda wake. Tumeusikia before na imeenda vizuri kabisa, kuonyesha kwamba jinsi gani ukiendelea kuwa mvumilivu na mwaminifu, lile hitaji lako litafika. Asante sana mamangu Mtoshobia kutoka pale PA kwa Kuchangia na vile vile kuweza kuchomeka ushuhuda huo. Mwalimu, labda inaweza kaa swali la mwisho kwa siku la leo, na hili swali labda inaweza kutengenezea precedence. Hili swali linakuja zaidi katika wale ambao bado wanamuwashwa na vitu vinavyokuja kutoka Israel. Na swali hili limekaa katika ule mfano wa pale ambapo Yesu alitumia matope na kuweza kumponya kipofu. Na Mungu vile vile anaweza akatumia hilo. Tunaamini kwamba Mungu aliweza kulifanya. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia chochote ili kuweza kumponya mtu. Kama kila kitu ni swala la imani, tatizo liko wapi pale ambapo mtu anapoitoa mafuta ama maji kutoka ardhi ile ile ambayo Yesu alikuwa anatembea akiamini kwamba itamsaidia katika hitaji lake?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukibahatika kupata kitu kutoka Israeli na ukaweka imani, utaponywa kulingana na imani yako, because Mungu saa zingine Yesu anasema umeponywa sababu umeamini. Na wewe ukisema Mungu, nami nimepata hii mafuta nimejipaka, ama unaibadilisha na kuwa damu ya Yesu, lakini usiamini ama usiweke 100%. I don't think nitaweza kuhubiri nikasema mafuta maji kutoka Israeli yanaweza ponya mtu. Kama kuna mtu ako na jibu anisaidie, because I don't want to be part of nilihubiri juu mafuta na maji na udongo.
Amen. Changamoto hilo.
Yeah, that one I don't want to be part of it.
Asante sana. Changamoto hilo. Mtu yoyote katika line bonyeza alama ya nyota nambari 6. Kumbuka ni swala la imani.
Kwa nikafanya research italeta majibu next time.
Muuliza swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dadangu Farida, nitakupa dakika moja. Karibu.
Okay, mi nataka niwajibu kupitia neno la Mungu inavyosema. Mafuta imesemwa, sikumbuki kwenye Timotheo ngapi wamesema wazee wa kanisa wanaweza kupaka mafuta mgonjwa akapata uponaji, lakini hiyo ni wazee wa kanisa kama wanaweza kuja nyumbani wakaomba wakampaka mgonjwa mafuta.
Ni
Sikumbuki
Yakobo 5:5-14.
hiyo sikumbuki, lakini nataka nikujibu kuhusu kwenye Yesu anasemaje, neno la Mungu linasemaje.
Amen.
Neno la Mungu linasema katika neno lake anasema chochote, amesema katika nanyi mkiomba lolote, Yohana 14, Yohana 14:13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hili nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Kwa jina langu.
Mkiniomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya. Mkinipenda mtashika amri zangu. Neno la Mungu ndio litakalo kuweka huru. Neno la Mungu ndio litakalo kuponya. Because hata Isaya 54 Isaya 53:4 mpaka 5 nasema amechukua masikitiko yako na kwa kupigwa kwake wewe umepona. Hakuna cha mafuta kuogelea wala nini. Neno kuogelea ama mafuta inatumika kwa unabii na kwa mtu mmoja.
Amen.
Kama neno la Mungu, Roho Mtakatifu akamwambia mtumishi, nenda mwambie huyu dada achomve miguu zake kwenye chumvi, itafika kwa mtu mmoja, si kwa kanisa nzima. Mwingine akikuja ambia uchomva, haitapona. Unabii uliotumika na kina Ezekiel, nabii aliyotumia Elia na nabii aliyotumia Elisha, nenda kajichomve mara 7 kwenye nini mto Jordan. Naaman alichombe nyama mara 7. Kulikuwa kuna wenye ukoma Israeli, lakini hawakwenda kuoga kwa mto Jordan wakapona nini ukoma. Kwa hivyo unabii unatokea mara moja, kama ni mafuta kupakwa, kumiminiwa ni mara moja. Tunabadilisha vitu vya kawaida, ama msalaba unaweka hapo, unasema oh, nikiangalia msalaba nitapona. Hiyo sio ukweli. Neno Yesu anasema chochote utakachoomba kwa jina langu nitalifanya.
Amen.
Amini kwamba Yesu
Amen.
Amen.
umesema chochote nitakachokuomba kwa jina langu nitalifanya. Naamini kwamba utafanya, hata kama sasa hujajibu, kesho utanijibu Bwana, kesho kutwa utanijibu. Usikate tamaa, usiseme eti sijui oh, sijajibiwa maombi yangu.
Labda univumilie hapo. Hashtag Israel, keyword Israel. Tunafahamu hayo yote, lakini muuliza swali anazungumza specific kutoka Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay, mtumishi, ngoja nijibu hiyo swali, ngoja nikujibu.
Amen. Labda mtumishi nitarudi kwako. Kuna yule dada ameanza na Yakobo 5, kama uko tayari kuisoma naomba uisome and then tutarudi. Hiyo ya Yakobo 5 kama uko tayari kuisoma.
Yakobo 5.
Kuna mmoja ambaye alikuwa amesema Yakobo 5, sikuweza kuipata moja kwa moja. Wakati nafikiri anaitafuta, nitamrudisha Farida kwa sekunde 30.
Ni Yakobo 5 mstari wa 13 na 14.
Karibu.
Yakobo 5
Ya, mstari wa 13 na
5:13 mpaka 14. Upo tayari kuisoma ama niisome?
nimesoma. Anasema mtu wa kwenyu amepatikana na mabaya, na aombe, ana moyo wa kuchangamka, na aimbe saburi. Mtu wa kwenyu amekuwa hawezi, na awaita wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ndiyo.
Ndio hilo, amen. Kwa hivyo utaona president ya mtu anayesoma hili neno, keyword yake pale ni ule mstari wa 15, kuomba kwa imani. Na swali lilikuwa, je, kama imani ya huyu muombaji binafsi ni yale mafuta kutoka pale Israel, tatizo liko wapi? Nafikiri tutaliweka kiporo hilo, ili tuweze kurudi tena
Tulifanyia research.
Naomba niongeze
wiki ijayo. Turudi wiki ijayo tuje kukutana katika hicho. Kuna mtu namsikia kwa mbali, naomba ongeze sauti, jitambulishe kwa jina la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Karibu, dakika moja.
Asante. Mi nilikuwa naomba aliyekuwa ameuliza swali aangalie, nafikiri Paulo alikuwa anaandika kwenye kitabu waumini wa Galatia. So angalie kitabu cha Galatia 4. Either asome mlango mzima au labda nisome tu kidogo. Kuna vipengele viwili vitatu ambavyo vinaonyesha ni kwa jinsi gani Mungu alimtuma mwana wake wa pekee akafanyika mtu ili sisi tusamehewe na tupewe uwezo wa Roho Mtakatifu na kuomba kwa jina lake. Sasa sisi ni watoto wa Mungu tayari baada ya Yesu Kristo kuja na kufa msalabani. So inasema hivi, anasema hata ulipowadia utimilifu wakati Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwenu aliye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Akasema tena, bali sisi mstari wa 9, bali sisi sasa mkimshika na kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kurejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? So, soma tu huo mstari, naendelea kusoma kitabu cha Wagalatia, itakuonyesha ile transition ambayo inaonyesha kweli wakati wa Agano la Kale na kweli watu wakati wanaanza kumjua Mungu kulikuwa kuna hizo sign, yani Mungu alitumia sign. Kuna wengine waliponywa kwa kutumbukia kwenye maji, kuna wengine walipaka mafuta, kuna wengine waliwekewa matope. Those are just signs, symbols ambazo zimestand kwa wakati ule, kama Dafraida alivyokuwa anasema pale kwamba kuna mmoja anaweza akawa amepona kwa moto, lakini wewe ukaenda ukanyaga the same moto usipone. So hizo ni symbols, but again is always imani. Na sisi kwa sababu ni watoto wa Mungu na tumeshafanyika watoto wa Mungu tayari, tutaomba katika jina lake na yatatendeka. Amen.
Wacha nimalizie mtumishi na nifunge hii chapter.
Amen.
Mungu alikuwa anaponya watu, alafu kuna mahali alisema, ukisoma katika mambo ya Walawi, anasema msifanye sanamu yoyote, wala msijisimamishe sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenyu ili kusujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenyu. Yaani hapa sasa ni kama unaleta vitu kutoka Israeli unaanza kusiabudu. Hapa Mungu amesema msiabudu anything. Yeye mwenyewe alitumia hizo vitu. Yeye mwenyewe alikuwa anafanya vitu. Alafu amesema hivi vitu ni kama vitu sasa mnachukua kutoka Israeli mnaanza kuabudu. So soma mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa kwanza, utapata jibu lako hapo. Utawachana na vitu vyote vya dunia, umfuate tu Mungu. Anasema mimi ndimi Bwana Mungu wenyu. That's it.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Tukumbuke basi somo la siku hii ya leo, ama ni sehemu ya somo ambalo lilikuwa limeanza wiki jana, ni jinsi ya kuomba, yani maombi kamili.
Amen, amen.
Nimefurahi sana katika masuala yaliyochangamka dakika za mwisho, na naanza kutanguliza samahani nyingi tu kwa wenzetu wa Team 70. Najua line yao imekisha anza kule, kuna baadhi ya watu wamekwenda kule. Basi kwa sababu ya muda naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Shukrani nyingi kabisa kwa mtumishi wa Mungu Pastor Albert Momanyi kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hii kwa sehemu ya pili, na wote ambao tulipata nafasi ya kuweza kuchangia ama kuuliza maswali popote pale mlipo. Ni mtumishi wa Mungu mchungaji Nasua, si kama bado yupo katika line, nafahamu anatakiwa kule upande wa pili, lakini kama upo na unanisikia, basi naomba nikukaribishe ujue na saa zako na kutualisha kipindi kwa siku ya leo.
Amen, amen, amen. Nimshukuru sana sana Mungu kwa kipindi kizuri sana ambacho tumeongozwa na Pastor Momanyi na kwa ajili ya maswali mazuri sana ambayo yanatusaidia wengi, ambayo yameulizwa na yamekuwa yakijibiwa. Naamini kabisa kipindi hiki kitaendelea tena kwa neema ya Mungu na tutakuwa standby kusikiliza zaidi. Mungu akubariki sana Mchungaji Momanyi. Amen. Basi Mungu tunayempenda na kumtumikia usiku na mchana, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Absalom Nasua kwa baraka zako na kutuaisha kipindi kwa siku ya leo. Shukrani za kipekee kwa wote ambao tumeweza kuwa pamoja katika Bible Study ya wiki ya leo, na kama vile mchungaji ameweza kudokeza hapo, kumbe kuna ulazima wa kuingia katika sehemu ya tatu kipindi cha siki. Kwa hivyo tunaendelea kumwomba Mungu aweze kumwendelea kumwandaa mtumishi, aweze kutulinda wote tuweze kukutana juma lijalo muda na wakati kama huu katika Bible Study. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, tunawatakia amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka basi Team 70 wameanza katika line yao ya pili kule, kutoka hapa tukutane kule. Otherwise tukutane saa 12 asubuhi kwa saa za pale Dallas katika kipindi kile cha Prayer Line. Nakumbuka muda almost kama huu, dakika 20 zijazo kwa siku ya kesho saa 4, saa 1:30 kuanzia hivi sasa, saa 4 ya pale Dallas kutakuwa kuna mkesha ule, usiukose. Tunatakia tena amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vijavyo. Amen.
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 Usiku mwema.
Amen, amen.
Amen.